Karibu sana, karibu sana katika channel hii ya Hisia Halisi. Jinsi gani ya kumfanya mfanyakazi mwenzio, mtu unaishi naye katika jamii, uwe ni meneja, uwe ni balozi wa nyumba kumi kumi, mwenyekiti wa mtaa, uwe ni mkurugenzi katika kampuni. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba watu wanaendeshwa na hisia. Ni rahisi sana kutaka kuwatawala watu, kuwa control watu, wafanye wanalolitaka, lakini itakuletea uchungu ndani ya nafsi yako na unaweza ukatengeneza maadui, kitu ambacho sio kizuri. Unaweza ukajiona kwamba wewe ndio unaweza kila kitu, lakini sio kweli. Lazima watu washirikiane ili kuipeleka kampuni mahali pazuri, kuipeleka timu mahali pazuri ambapo wanaweza kupata ushindi na mafanikio mazuri sana. Jambo kubwa ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, usitafute njia ya kusema kwamba nifanyeje ili watu wanikubali, nifanyeje ili watu wanisapoti, nifanyeje ili watu wafanye ninachokitaka. Jambo ambalo msingi ambalo unapaswa kulifanya ni kumfanya mtu atake kufanya unalolitaka wewe. Hii ndio sayansi ya ushawishi inapoingia ndani katika maongezi, unapoongea na watu, unavyowaangalia watu, unavyosema na watu, jinsi gani ufanye mtu atake kufanya unachokitaka wewe kifanyike. Ukishindwa kulielewa hilo, utajikuta kwamba unataka kuwa control watu, unataka kuwatawala watu, na watu watapingana na wewe. Utashangaa watu wanakuwa wazito kushirikiana na wewe. Utashangaa watu wanakuwa wagumu kushirikiana na wewe au kufuata mawazo yako au uongozi wako. Hili jambo sio zuri sana. Jambo la kwanza, ili uweze kusaidia watu waweze kufanya unalolitaka wewe, jifunze kusikiliza. Unaweza ukafikiria kwamba kwa sababu una masikio unajua kusikiliza. Napenda nikwambie kwamba unajidanganya. Na ukitaka kuthibitisha kwamba ulikuwa unajidanganya, katika mazingira yote yale unajikuta kwamba unataka kuongea na mtu, hebu jitahidi kuangalia, kumsikiliza huyu mtu bila kumkatisha. Kumsikiliza huyu mtu bila kumkatisha kwa dakika 5. Kama utaliweza hilo, ukifaulu hapo, basi uko mahali pazuri sana. Lakini wengi wanashindwa katika mtihani huo, kumsikiliza mtu bila kuwa na tamani ya kuweza kumkatisha yule mtu. Sasa hiyo ni skill, ni ufundi, ni kitu ambacho unapaswa ujifunze. Uwe ni meneja, uwe ni balozi wa nyumba kumi kumi, uwe ni hakimu, uwe ni mwanasheria. Hilo ni jambo la msingi sana kujifunza ili uweze kupata support, watu waweze kuona ni furaha, ni kitu chema kukusapoti kwenda na mawazo yako. Kwa hiyo jifunze kutuliza hisia zako ili uweze kumsikiliza mtu kwa makini. Na unapomsikiliza kuna kitu ambacho katika saikolojia wanaita mirroring. Yaani jifanya kama wewe kioo, unaona yale anayoyazungumza, anayapa uzito gani, kila neno analolizungumza, jinsi sauti anavyoitoa, analipa uzito gani, ili uweze kufahamu. Kubwa zaidi, tambua kwamba mtu anapokuwa anaongea, na hasa anapokuwa kama analalamika au kuna jambo fulani aliona kwamba haliko sawa, sikiliza maneno anayoyatumia. Kila neno lina uzito wake, ni container, ni kama vile box limebeba vitu mle ndani. Maneno anayoyatumia yaangalie kwa makini sana. Usikurupuke tunapoanza kusema mambo, utajuta. Huyu mtu anahitaji kujisikia kwamba anaeleweka, ni wa thamani, anahitaji kusikilizwa. Maneno yake na maoni yake ni ya muhimu. Unapojaribisha kumuingilia kati, kumkatisha, maana yake unampa ujumbe kwamba maneno yako si ya muhimu. Ataanza kupingana na wewe kwa sababu hakuna mtu ambaye anajiona kwamba yeye ana thamani. Unalitaka hilo? Endelea kuangalia channel hii, utajifunza mambo mengi sana yataweza kusaidia kuboresha kazi zako na mahusiano yako katika jamii na katika maeneo mbalimbali ya kimaisha. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutoka Mwanza, kocha wa mambo muhimu yanayohusiana na kufanikiwa katika mahusiano, katika kazi na katika jamii kwa ujumla. Hii ni chaneli yako. Asante kwa kuchagua chaneli. Kama unaangalia chaneli kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa mapema sana. Subscribe. Asante sana. Bye.